Sikiliza kijana, achana na Umi, yule ni mke wangu. Umetoka kulikotoka huko mjini, unakuja kujitongozesha hapa kijijini.
Lakini kiongozi, mimi ninapojua mapenzi ni wawili tu wanaopendana. Alafu yule ni mwanamke wangu, nimetoka naye mbali sana. Inakuwaje unasema ni mkeo?
Kaa kimya wewe. Unanifundisha jinsi ya kuishi?
Hapana kiongozi. Mimi nilikuwa nafikiria yule mwanamke ungeniachia mimi tu. Alafu na wewe utafute mwingine ambaye atakuwa ni wa kwako.
Sasa sikiliza nikwambie. Unaijua kazi ya hii? Unaijua vizuri kazi ya hii? Wewe si konta wa kutongoza wake za watu. Sasa endelea. Nitakuonyesha.
Kaka, una shida gani? Mbona unatembea unaenda unarudi, una shida gani?
Yaani dada yangu, hapa kuna kitu hakipo sawa. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa mpaka sielewi.
Kitu gani hicho kinachokuchanganya?
Wakati nakuja hivi, kuna mtu nimekutana naye njiani pale. Sio ndio kiongozi wenu hapa kijijini. Nashangaa ananipa maneno makali. Ananiambia niachane na Umi, sijui yule mwanamke ni mwanamke wake. Hii imenishangaza sana.
Umi?
Ndiyo Umi.
Wewe una mahusiano na Umi? Nilikwambiaje kuhusu ule Umi? Nishisha kwambia sitaki mazoea na ule binti.
Maana dada, mimi nimekuja hapa nikwambie wewe matatizo yananisumbua. Hivi naota au ni wewe nakuona kweli?
Nishakwambia sitaki mazoea na ule Umi, tafuta mwanamke mwingine hapa kijijini.
Kwani dada yangu, ile Umi amefanya nini hasa? Mbona mnamchukia sana? Na hamtaki kabisa mimi niwe na mahusiano naye. Shida nini?
Kakaangu, nishakwambia achana mazoea na ule Umi. Mbona unielewi? Nimekwambia achana na ule binti.
Sawa, ila ipo siku nitakuja kujua ukweli.
Dada, kuna nini? Mbona nimesikia makelele asubuhi asubuhi unazozana na kaka?
Wewe na kuhusu nini?
Hata kama inihusu lazima nijue.
Yaani umeamka, haujaosha vyombo, hujapika, umeamka tu unaondoka.
Nilienda shule kufuatilia matokeo.
Kwa hiyo umeenda shule kufuatilia matokeo, hujafagia, hujaosha vyombo, ukaenda tu shule kufuatilia matokeo. Unaweza ukala matokeo.
Lakini dada, si ndo nimekuja kufanya hizo kazi.
Hebu nenda ukapike huko. Na upike vizuri, hela yako jazi machumvi uko utakula peke yako.
Umi, hivi nifanye kitu gani? Kwa sasa nahitaji kukuoa sasa. Kwa sababu nakupa kila kitu, nakuletea kila kitu. Kwa nini hutaki kunikubali? Shida nini?
Anko, nishasema sitaki kuolewa na wewe. Mimi na wewe ni ndugu. Hizo ni mila za kizamani, siwezi kuolewa na wewe.
Haijalishi, hayo ni mambo ya zamani. Yaani kwa upande wetu tunaruhusiwa kuoana sisi kwa sisi, wala hakuna tatizo.
Anko, siwezi kukubali kuolewa na wewe.
So nasema uwezi, nakulisha, nakupa kila kitu, alafu mimi nakwambia unanikataa. Sasa kuanzia sasa hivi Sitoi hela ya matumizi tena, na utajua utakula wapi. Alafu kitu kingine, ole wako nije nikuone umesimama na mwanaume yoyote. Mimi na wewe.
Anko, kama hutaki kunipa hela matumizi sawa, mimi nitajua nitakapokula mwenyewe, niko na Mungu wangu.
Huyu mtoto anajifanya jeuri. Unaona anataka kuniharibia mipango yangu. Ila haiwezekani. Lazima nimuonyeshe.
Mambo.
Kwa Yesu, ongea shida yako.
Mbona kuwa mkali Tausi? Hmm? Tatizo nini mpaka unakuwa mkali? Si nimekusalimia kistaarabu?
Sikia J4, naelewa ulichonisimamishia hapa. Nasikia. Yaani naomba unielewe. Mimi sikuhitaji wewe. Nahitaji wanaume wa mjini.
Unajua unanichekesha sana eh? Unataka wanaume wa mjini, hutaki wanaume wa kijijini, si ndio? Sisi tumepungukiwa nini hapa kijijini?
Yote kwa yote, mimi siwezi kuwa na wewe. Kwanza hao wanaume wa mjini wanakuwa wana hela, ma handsome, yani ukiwaangalia hadi wanavutia, lakini sio wa hapa kijijini. Sijui unaelewa?
Tausi, nisikilize. Umeona kijiji kizima hiki tunajulikana. Si ndio makonta hawa hapa, sawa? Alafu unavolinga, sijui unajikuta mzuri sana, unajikuta Shilole au Mbaruti. Unajikuta nani kwani?
Utajua mwenyewe, ila mimi sikuhitaji, na kiufupi moyo wangu mimi haujakupenda.
Ikasheshe.
Alafu unajua rafiki yangu, wana matatizo kwa. Si bwana. Maana hapo nafika hapa, naanza kumtongoza mwanamke mwingine akatafuta nataka mwanamke mwingine kuna mwanamke mwingine. Sasa wote wawili wewe unataka wewe wote. Eh? Chagua mmoja tu hapo anakuja kufanya. Sasa anakuja hapa, anakuja huyu hapa, mama mtongoza huyu. Maana kwa kaja mtu mwingine na mtongoza mwingine unaweza kaana yake zaidi 10 nakwambia sio ndio kupata hasara nakwambia.
Umesikia rafiki yangu? Mimi kuwa na wanawake wawili si shida. Tatizo ni nini? Moyo. Moyo wangu ushapenda wote wawili, sawa bro? Kwa hiyo niache, nimempenda huyu na mwingine pia nitampenda vile vile. Sawa?
Ah, bali. Ya hapo nimekuelewa. Ila mimi nakwambia. Sio hapa, kaa hapa. Alafu baadaye kwa mwingine unashangaa mfuata mwanamke mwingine akaja kwa itakuja kwa kesi kubwa nakwambia. Eh, mimi nishakwambia.
Bwana.
Chagua mmoja wa kutosha. Sasa wewe nengeneka, tutakuja kupata hasara.
Sikiliza, sikiliza. Umesikia? Umeona ya hapa? Yaache hapa hapa. Ya huko yaishie huko huko. Ila umeona kaka mdomo kako ako kafunge. Mambo hapa na unavyosema itatokea kesi, wewe hapo wewe. Maana wewe mnoko mnoko sana ni unamwona ule bosi yani muda wote shobo shobo nyingi na kusoma unajua siku nyingi. Shobo shobo nyingi, shobo shobo nyingi. Ya hapa tulia hapa hapa mdogo wangu, sawa? Mambo yangu yaache wewe yangu, yako yatakuwa yako. Ila mdomo wako ufunge. Umeona mdomo ufunge. Tuondoke.
Nilisubiri sana ila hujatokea, nilishapata nyayo ila bado nikapotea. Nahisi ulifanya njama za kunionea, siishi kulalama kwa kukungojea, mpaka nafanana na bamia, mapenzi yalivyonishika jama. Ona mwenzenu kwenye dimbwi na
Baby. Kwanza nashukuru kwa ujio wako hapa. Maana nilikuwa na wasiwasi, nikajua labda hautokuja.
Hapana baby, hata mimi nilikuwa nimekumisi, ndio maana nipo hapa.
Sawa baby. Lakini nahisi kama mapenzi yetu hayatofika mbali vile.
Unamaanisha nini?
Kuna mtu nilikutana naye akanipa maneno makali na akaniambia kwamba niachane na wewe, akidai kwamba wewe ni mpenzi wake, yani ni mke wake mtarajiwa. Hivyo akanipa wasiwasi sana.
Huyu atakuwa ni 45.
Ha. Kwani unamfahamu?
Ndiyo namfahamu, amekuwa akinisumbua sana. Hata hivyo, sheria hairuhusu ndugu kuoana.
Unamaanisha nini hivyo baby?
Yule ni mjomba wangu. Anataka kunioa. Eti anataka watoto wasitoke nje ya ukoo.
Sasa baby, wewe umefikiria nini?
Mimi nimemkatalia kwa sababu simpendi na kupenda wewe.
Sawa baby wangu. Hata mimi nakupenda. Na nafikiri umenipa ujasiri mkubwa sana. Kwa hivyo basi, nitapambana juu chini kuhakikisha penzi letu linasimama imara.
Nilisubiri sana ila hujatokea. Nilishapata nyayo ila bado nikapotea. Nahisi ulifanya njama za kunionea.
Baby, chawa wake yule pale.
Chawa wake?
Ndiyo.